Naitwa Sofia Mkelelwa, ndo jina ambayo nimepewa na wazazi wangu.
Okay.
Ila ukitaka kunitafuta sana kwenye mamuvi zangu naitwa Mama Stafa.
Mama Stafa.
Yeah.
Ya, labda jina la Mama Stafa lilitokana na nini?
Mama Stafa inatokana kutokana na movie ambayo tulikuwa tunaweka. Yaani mimi ndo nilikuwa mama, kisha nakuwa na mwanangu ndo yoyo Stafa.
Ndio hiyo Stafa. Stafa pia ni moja kati ya waigizaji wazuri kwa hapa kwetu, ukizingatia yupo Stafa, ya yupo pia Elocho Daniel, yupo pia Mama Elocho. Hivi ushawahi kufanya kazi na Mama Elocho pia?
Yule ni ndugu yangu sana, tena rafiki yangu sana kwenye mamuvi. Tumeshawahi kucheza naye movie nyingi sana. Na Stafa ni mtu sana kwangu sana.
Yeah. Lakini pia tungetamani kujua ulianzaje masuala ya uigizaji na kitu gani ambacho kilikuvutia kwenye masuala ya igizo na ukaamua kuanza kuigiza kama waigizaji wengine?
Yaani nilivutiwa tu. Nilivutiwa pia na Mama Elocho rafiki yangu. Kabla mimi sijaanza kazi hii ya sanaa, Mama Elocho alikuwa rafiki yangu, ndo akaniambia eti rafiki yangu sio kaka hivyo, njoo tuanze kazi ya uigizaji. Na mimi nikavutiwa, nikaanza. Nikaona kazi hiyo kabisa inaendelea vizuri kabisa. Yeah.
Ya, lakini pia katika movie ambazo nishawahi kuzishuhudia za kwako, mara nyingi mnakuwa mnazungumzia Kibembe, yaani lugha ambayo inakuwa inatumika sana kwenye movie kinakuwa ni Kibembe. Labda akijawahi kukupatia changamoto zozote zile kipindi cha kuigiza, labda unaona kuna ugumu wa uongeaji na mambo mengine?
Yaani hii ni kufuatana na madirector wetu. Director mwenyewe akiongea eti hii movie tunatumika kwenye Kibembe, inaendelea kwenye Kibembe. Yaani ikiwa kwenye Swahili, kwenye Kiswahili, Kiswahili kunafuatana watu ambao wanajua Kiswahili. Kuna watu ambao hawajui Kiswahili. Kuna watu wengi wanajua Kiswahili cha Kongo.
Okay.
Hasa utaona watu wanaongea Kiswahili hivyo. Anawaambia hakuna watu wanajua Kiswahili sana. Anambia tuanze nani movie za Kibembe, na ndio maana tunaendelea movie za Kibembe ni mara nyingi.
Kabisa.
Yeah.
Lakini pia tungetamani kujua upande wa uigizaji wako unakuwa unakutana na changamoto zipi hasa hasa kutokana na sehemu ambako unakoishi kule, kutokana na masuala ya igizo, kuna changamoto zozote ambazo unakuwa unakutana nazo au vipi?
Changamoto sijawahi kuona changamoto ya mbaya toka nianze uigizaji wangu jamani. Sijawahi kuona hata siku moja.
Labda haujawahi kuongelewa vibaya kutokana na masuala ya igizo?
Hamna, sijawahi kabisa. Yeah.
Movie ya kwanza kabisa kuigiza kipindi umeanza masuala ya igizo ilikuwa inaitwaje?
Movie ya kwanza ilikuwaka movie ya Bya Yoga. Na sio Bya Yoga, hiyo ni movie ila mziki tulishawahi kucheza na wa Jackson.
Okay.
Yeah.
Kumbe unahusikaga pia kama video vixen.
Kama kawaida.
Hatari sana. Lakini pia upande wa kwenye kufanya kazi tungetaka kujua Sofia au Mama Stafa, wewe mtu akitaka kufanya kazi na wewe uonekane kwenye video yake kama video vixen au uonekane uigize kwenye movie yake, anatakiwa ajipange kama na pesa kiasi gani hivi?
Yaani hapo kuigiza kabisa unatakiwa uwe na pesa, sio hela ndefu kabisa. Sababu ukiwa ni hela ndefu, hata uigizaji wenyewe atakuwa mshauko kipindi umeshaweka hela zako nyingi, ndio.
Inakuwa inawapatia watu motivation ya kufanya kazi.
Yaani hiyo, yani hata mtu mwenyewe kutumika kazi anasikia kwenye roho yake atatumika kazi na ya.
Ana bidii sana. Yeah. Okay, tungependa pia kusikia chochote kutoka kwako kutokana na kauli nyingi ambazo zinakuwa zinaongeleka sana mtaani. Labda ishawahi kutokea mtu anakuzungumzia kwa tofauti kutokana na masuala ya igizo. Yule anaigiza labda ni mtu ambaye haeleweki, ni mtu ambaye kuna kuaga zile kauli za mtaani, yuko juu juu, mara yuko hivi, ni mtu ambaye yani kiufupi tu hajatulia. Sijui ishawahi kutokea hii au?
Kwani watu wengi wanaongea hapa duniani hakuna bwema jamani. Ufae kitu fulani kwani mtoto fulani malaya. Hii kucheza movie sio malaya, hapana. Utakuta mimi ndani sina kitu, lakini nikienda cheza movie napata zangu hela, nunua kitu fulani ambaye mimi nilikuwa nimekosa, kinanisaidia.
Yeah. Okay.
Pia hapo tulikuwa tunacheza movie, nakumbuka tunacheza movie ya Eli.
Okay.
Eli alikuwa anatuchezesha movie, yani tulikuwa tunapokea hela sawa sawa kabisa na tupatia hela kawaida na tunapokea na mtu anaridhika. Kwani ukipata hela hivyo unaridhika. Pamoja na Stafa. Stafa naye akitumikisha mtu kwenye mamovie, tunapata hela kabisa kawaida, yani azurumu mtu tena kupatia hela kawaida yako ni ile ambayo umecheza kwenye movie zako na zinanisaidia katika nyumba yangu. Yeah.
Ya, labda tungetamani kujua da Sofia hadi kufikia sasa hivi una watoto wangapi?
Hapa nina watoto watano.
Una watoto watano.
Yeah.
Ya, na baba watoto pia unaye hapa au vipi?
Hamna.
Hayupo.
Hamna bro.
Poa poa. E bana, inaendelea kupiga mastori kibao na dada yetu mwigizaji Sofia, au unaweza ukamwita mamake na Stafa. Lakini pia after masuala ya igizo, tungetamani kidogo tuweze kugusia lifestyle hapa kwetu. Kuna kale katabia ambako unakuta kuna mtu akawa yuko na ndugu zake ambao wamejielekeza kwa USA. Nafikiri labda hata kwa upande wako kitu kama hicho kinaweza ikawa kimeshawahi kutokea, ukapeleka ndugu yako ukamsindikiza, masuala ya ile kumsindikiza pia anaenda Marekani na nini, mkajumuika kwa pamoja, lakini mwisho wa siku akawa kama vile anakukata, yani hata simu hapokei. Kitu kama hicho kishawahi kutokea pia?
Hiyo ni kawaida watu wa Marekani bro. Utakuwa uko hapo, mtu wa Marekani jamani, mtu unapigia mtu simu, mnaongea, umjulie hali. Lakini mwenzao kula hata fikiria hicho, anafikiri eti utamuomba tu hela. Sio hela tu. Kwani utaongea na mtu ni ndugu yako, unataka kumjulia hali, ujue ndugu yangu kula anaishi je, iko aje na familia. Lakini ndugu yetu sasa, awe shangazi, awe dada, awe kaka, awe mama, awe mjomba, yuko Marekani, ni hivyo hivyo. Kwani ukipigia mtu simu unakuwa kama vile unamkera. Na ndio maana watu wengi humu kambini hawataki kupigia mtu wa Marekani simu. Mpaka yeye mwenyewe pale pale kwenye atakapopendea pale anakupigia simu, anaongea. Anakupigia simu ndo mnaongea. Lakini mtu fulani akupigie simu. Yaani ukimpigia simu utasikia mimi nipo kazini, utakuta haipo kazini, analala tu. Nipo kazini, nitakupigia simu sijui nini, inapita na mwezi. Huyo mtu hivyo utampigia tena simu siku nyingine. Hata kuomba hela, hauwezi ukamwomba hela. Kwani mtu akupana hela asubiriage eti aje aombwe? Hamna.
Inakuwa yani mtu ambaye yuko na moyo tu wa kutoa anaweza akatoa kabla hajaombwa hela. Hicho ni kitu ambacho pia nafikiri watazamaji wanaendelea kukigundua na kusikiliza kupitia TV yetu pendwa. Lakini pia tungetamani pia kuzungumzia maisha ya wasichana wengi hapa kwetu, kama jinsi unavyoona, ni tabia gani ambayo kwa upande wako unakuwa unaiona haiko sawa kivile?
Unajua hapa kwetu kambini hapa tumeshakuwa mjini. Sio kama vijijini. Kila mtu anakuwa anajisikia hapa mimi nishakuwa mjini, nishakuwa mjini. Kwa upande wangu mimi siwezi nikaona kama kuna wasichana wabaya au nini, hamna. Utakuta ndani mwake mama yake amshaanza kumwambia eti mtoto wangu faa kitu fulani. Hapo anakataa, anajipeleka mwenyewe. Sasa huyu mtu utamkataza nini? Hapo imeshakuwa mjini, kila mtu inakuwa mkivyake.
Labda tungependa tuzungumzie swala zima la zaidi sana uvaaji na mambo mengine tu, au tuseme maisha ya kawaida ambayo yalikuwa yale ya miaka 6 nyuma, 7, 8 na haya ya sasa hivi. Hakuna tofauti ambayo unauona kwa upande wako?
Tofauti? Utofauti upo kufatana na mvalio ya watoto wa kike. Mtoto wa miaka 15, 14, 17 utakuta mivalio mabaya sana. Utakuta mtoto wa miaka 14 yuko na simu kubwa. Mama yake hajawahi kuwa na simu kubwa hata siku moja. Lakini utakuta mtoto ameshakuwa na simu. Cha pili, watoto wadogo wanajitupa sana, wanatoka sana nje. Wanaenda sana Makere. Utakuta mtoto wa miaka 17, 18 wameshakuwa pale Makere kwa teti. Yaani watoto wamesha kalamukia wanaume sana. Hicho ni kitu, yani hata mama, kuna watoto wengi hata ndani. Hata kwa yuko ndani mama yake hajui kama mtoto yuko na simu au mtoto anaenda Makere. Unasikia, hicho ni kingine changamoto ya watoto wameshaharibika sana. Sasa wewe hautakuwa na uwezo wowote na kipindi mtoto ameshajamulia. Haya.
Yeah. Lakini pia wewe kama ushauri wako kwa upande wako ungetamani kipi kifanyike ili kutokomeza hiyo hali iishe kabisa, ni isiendelee?
Ni vigumu sana. Yaani hapo utakomesha ni mtoto wako tu, lakini mtoto wa mwenzako hawezi ukaweza. Yeah.